Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tanzania Prison's mmekubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Yanga kwenye mechi ambayo mliahidiwa milioni 20 lakini hamjazipata kwa sababu tayari mmefungwa. Nini kimewaangusha sana Tanzania Prison's?
Ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo hao ni matokeo ya mpira wa miguu.
Uzembe wenu umeufanya wapi? Goli lililopatikana ni uzembe wa nani? Unaweza kumlaumu sana?
Hakuna uzembe, ni matokeo katika mchezo. Mtu anafanya mistake, watu wanatumia nafasi.
Kwa mchezo mlioonyesha, mnaona mlistahili kufungwa?
Hapana, hatukustahili.
Tumezoea katika mechi kadhaa, mchezo ukimalizika lawama za hapa na pale kwa waamuzi wala nini. Unaamini mchezo wa leo haukuwa na shida yoyote, umekuwa balance?
Tumecheza vizuri, tumedefense, tumeshambulia kama wenzetu, lakini nafasi iliyotokea wameitumia, basi wameshinda.
Mmepata nafasi nyingi lakini hamjazitumia vizuri. Tatizo ni nini?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukikosea ndio hivyo, mtu anakuadhibu. Kwa hiyo tulipata nafasi hatukuzitumia, wamepata moja wameitumia.
Unadhani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mna nafasi ya kufika mbali zaidi kwenye nafasi hata tatu za juu?
Tuna nafasi, bado tuna nafasi sana. Tuna nafasi Ndio, lakini nafasi ipo, watu tutamaliza tukiwa na nafasi nzuri.
Kwa kwanza ndo namalizika hivi. Kucheza ugenini Dar es Salaam hapa kumekuwa changamoto yoyote kwa upande wa wachezaji?
Hapana, Prison ni timu kubwa, imeshaanza kucheza ndani na nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sio kitu kigeni, ndio maana wamecheza vizuri. Bahati mbaya wameruhusu goli moja.
Kipi ambacho unaweza kukikubali kwa timu yako ya Yanga? Wamefanya wapi pazuri ambacho wamestahili kuibuka na ushindi?
Wamecheza kawaida kama walivyocheza Prison. Timu zote ni nzuri, wamecheza vizuri.
Si kwamba wamecheza kwa kiwango?
Hapana, kawaida.
Wale ni watetezi wa ligi kuu ya NBC.
Pamoja na hivyo, lakini wamecheza kawaida. Kama umeshuhudia mpira, wamecheza wote, wamepossess wote, wametengeneza nafasi, lakini Yanga wamepata nafasi ile wakaitumia.
Pamoja na hizi milioni 20 ambazo Tanzania Prison's waliahidiwa wakishinda na wakidraw, lakini vyote havijapatikana kwa upande wao, hatimaye wamepoteza. Unadhani ilikuwa sababu ya Tanzania Prison's kuweza kucheza mpira wa nguvu kiasi hiki?
Hawakucheza mpira wa nguvu, wamecheza mpira wa akili, wamecheza, wamepiga pasi, wamefanya kila kitu kinachotakiwa kwenye mpira wamefanya. Kwa hiyo hawakucheza mpira wa nguvu, lakini pia nguvu zilitumika.
Hii imekuwa kwa sababu ya mchezo wa leo tu, kwa sababu kuna milioni 20 au ni kiwango chenu cha kila siku?
Huo ndio mpira wa Tanzania Prison's.
Pira kwata, pira gwaride.
Pira?
Pira kwata, pira gwaride.
Leo limekuwa gwaride la namna gani sasa?
Kwata gwaride.
Mpira ni matokeo bwana.
Unadhani nini kimewaangusha zaidi?
Ni mistake tu, wamefanya mistake, ndio hivyo tumefungwa.
Dakika zote mmepambana, lakini dakika za jioni jioni kidogo mkalegeza na mkaruhusu kufungwa goli moja ambalo limewapeleka pabaya. Unadhani labda pengine wamefeli wapi Tanzania Prison's?
Wamepambana sana. Yaani ni mistake tu, ni mistake Amanda. Mpira una matokeo matatu bwana. Kuna kufungwa, kuna kufunga na kuna kudraw. Kwa hiyo yote tumeyapokea.
Pokea kwa moyo mmoja.
Kwa moyo mmoja.
Milioni 20 imezikosa. Poa sana mama.